Mizimu ni vitu ama viumbe visivyoonekana kabisa. Pia mizimu ipo, japo kuna watu hawaamini kama mizimu ipo, lakini kwa wale waliopata kutokewa au kushuhudia viumbe hivi wanaamini ipo na inatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Japo watu hawaamini juu ya mizimu, lakini kwa mimi naamini mizimu ipo na kila siku tunaishi nayo. Pia isitoshe hata hapo ulipo ipo, inakutazama tu, lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuiona, ila kwa uhalisia ipo. Pia mzimu huenda ukakuandama kwa heri au kwa shari, na pia mzimu huo huo unaweza ukawa ukoo au wa mtu wako wa karibu, lakini pia mzimu unaweza ukawa wa mtu uliyemtendea ubaya, na hapo unakuja kulipa kisasi. Hapo ndo patamu sasa. Wewe tusiongee mengi sana, mwisho tukamaliza utamu wote. Ungana na mimi msimuliaji wako ili upate kujua nini kilitokea katika maisha yangu. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii mpya kutokea hapa Bongo Zone TV. Jina la simulizi inaitwa Mizimu Iliyorudi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dula TZ. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0752 74 73 44. Msimuliaji wako unaweza kunipata kwa nambari ya 0713 88 23 52. Karibu. Kwa majina naitwa Hashim Amani, ni mzaliwa wa Tanga Handeni. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Amani. Pia wazazi wangu walifariki katika nyakati tofauti, maana baba alikuwa dereva magari yaendayo mikoani. Hivyo katika ajali moja mbaya sana iliyomfika ilipelekea kupoteza uhai wake. Lakini pia mama yangu naye alikufa mwaka huo huo baada ya baba yangu kufariki mwezi wa 5 na kumwacha mama yangu akiwa mjamzito. Basi mama yangu baada ya muda wa kujifungua, kwa bahati mbaya alipoteza maisha yake na kuniachia mdogo wangu wa kiume aliyefahamika kwa jina la Amri. Maisha yetu yote yalilelewa na bibi mzaa baba aliyefahamika kwa jina la Amina mpaka pale nilipotimiza umri wa miaka 21 na kuondoka pale nyumbani kuja kuishi Dar es Salaam, ambako nilifikia mitaani tu mpaka kuja kupata marafiki wa kuchangamana nao na kujenga kundi letu la ushirikiano. Nakumbuka baada ya kufika Dar es Salaam na kupata kampani ya marafiki zangu, siku moja usiku tukiwa hatuna hili wala lile, njaa ikiendelea kutukamata, rafiki yetu mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma alitoa wazo. Jamani, kwani mnaonaje tukiingia hata baa kuwaibia wale walevi? Juma alitoa wazo hilo, nami nilimsapoti kwa asilimia zote, kwa kuwa nilikuwa na njaa sana, niliona heri kuiba kuliko kukaa na njaa. Mimi naona hilo wazo ni zuri tu, maana si tunakaa na njaa, alafu wao pesa zao wanakunywa ulevi. Rafiki yangu wa tatu ambaye alijulikana kama Amani, pia nishazoea kumuita baba, na hii ni kutokana na jina lake kuiana na jina la marehemu baba yangu. Basi tulitoka pale huku tukijivuta na kuelekea huko tulipopanga kuelekea, lakini kabla hatujafika tulishangaa kuona watu wawili wakija huku wakiwa na yumba, na watu wale walikuwa wa kike na wa kiume. Hivyo kwa ujasiri mkubwa tuliokuwa nao tuliwavamia na kuwapora kila walichokuwa nacho. Haikuishia hapo, kwa kuwa walikuwa wakitufahamu vizuri, tuliona ili tupoteze ushahidi ilibidi tuwaue tu na kuwatupa makaburini. Miaka miwili ilipita, mambo kwa upande wetu yalikuwa mazuri tu, maana kutoka kuwa watoto wa mtaani mpaka kumiliki nyumba zetu wenyewe haikuwa kazi ya mchezo kabisa. Japo tulikuwa na huzuni kubwa ya kumpoteza mwenzetu mmoja aliyekufa katika mazingira tatanishi ya nguvu za giza, lakini hatukuwaza sana, mambo yaliendelea kama kawaida na kufaidi dunia tu. Siku zilizidi kusonga na miezi ikazidi kukatika. Siku moja nikiwa chumbani kwangu majira ya usiku, ghafla umeme ulikatika na kufanya nyumba nzima kuwa kiza. Kwa kuwa nilikuwa na taa ya kuchaji, niliinuka chumbani kwangu na kuelekea store kuichukua hiyo taa. Lakini cha kushangaza, nilianza kusikia sauti za paka na watu wakicheka upande wa nje. Mama yangu. Haikuwa kawaida, maana muda huo ulikuwa ni majira ya saa 8 za usiku. Hivyo niliacha zoezi la kutafuta taa na kuchungulia dirishani ili kujua ni nini au ni viumbe gani wanapiga hizo kelele. Nilichungulia kwa makini sana. Hapo ndipo nilipoona kwa mbali moto ukiwa unawaka Walionekana watu wawili wa kike pamoja na wa kiume wakiwa wamesimama. Mama yangu, sikutaka kuishia hapo, japo ujasiri ulipotea ghafla, lakini nilikaza macho yangu na kutazama kwa makini mno. Wakati naendelea kutazama huku nikitetemeka, ghafla katika wale watu yule wa kike alitoweka kwenye mazingira tata na kubaki yule wa kiume tu. Niliendelea kutazama ili nijue mwisho wake, lakini hapo hapo nilishtuka baada ya kushikwa bega kwa nyuma na kitu kisichofahamika. Mama yangu. Je, unadhani ni nini kitakachojiri katika mkasa huu wa kusisimua? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii nzuri tulioanza nayo kutokea hapa Bongo Zone TV. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dula TZ. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0752 74 73 44. Asante.